Muslim faithful in Isiolo County thronged various open grounds and mosques this morning for special prayers to mark Eid al-Adha amid calls for members of parliament to help relieve Kenyans on an impending heavy burden of taxation by unanimously rejecting the punitive Finance Bill 2024. At the Isiolo Islamic Institution grounds, Sharif Osman Oke, a Muslim faithful in Isiolo, noted that leaders need to cut costs on unnecessary expenditures. He argued that the report from the Control of Budget indicates that over 18 billion shillings was used for both domestic and foreign travel by President William Ruto's executive within a period of only 9 months, a sum he termed as unacceptable given the financial struggles by Kenyans.
Tunaomba wakatae bunge kwa sauti moja, wakatae waangushe kabisa hiyo bill. Hiyo bill ni ghali sana na sisi hatuwezi. Hali ya maisha yenyewe imekuwa ngumu na tena wabunge wanadiscuss ati wanaongeza tena bill. Hai, hiyo ni hatari sana. Sisi naomba bunge yetu, hasa bunge yetu wa Isiolo Mashariki na Kaskazini na bunge ya Isiolo South wakae pamoja na washauriane hapa kaunti ya jirani ya Laikipia, Marsabit, Meru, watetee umma, hii finance bill ianguke.
Ukiangalia ripoti ya budget controller amesema ya kwamba 18.8 billion inatumika katika hali ya usafiri, both domestic and foreign trips, na hiyo 18.8 billion wametumia kwa muda ya mwezi 9 peke yake, hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. This means that we have a problem with spending, not revenue. So hata ukiangalia hata counties, shughuli zote inakuwa ni shughuli ya kusafiri nje ya hii county na county zingine. Nationally pia ni hivyo hivyo.
Still on matters Finance Bill 2024, former Mombasa Governor Hassan Joho has